Wewe Mwajuma! Mwajuma! Hivi una nini wewe mwanamke wewe? Nikwambia sitaki pilipili kwenye chakula changu mimi. Mimi situmii pilipili. Kwani unielewi wewe?
Naomba unisamehe mume wangu, mimi nilipitiwa tu basi.
Mbavu mmoja. Nikusamee mara ngapi? Kula mwenyewe. Pumbavu mmoja wewe.
We. Mimi ndo nayeamua katika hii nyumba tule kitu gani nini tusile. Na mimi ndo nayeamua mboga gani iliwe ama isiliwe. Na katika mboga hiyo hiyo nini kiwekwe au nini kisiwekwe. Sasa kama huyo mpuuzi wako anataka kula vizuri chakula ambacho hakina pilipili, atoe pesa yeye.
Kwa hiyo Mama Kabichi, ina maana hamna njia nyingine yoyote ya kunisaidia mpaka uchukue pete ya mke wangu?
We, hivi unataka mkeo apone au hautaki?
Sasa na asipopona, na maana mimi nitakuwa nimepoteza muda wangu pamoja na pete, si ndio?
We kijana, inaelekea unijui mimi. Yaani na hauniamini, si ndio? Nakupa masaa 24. Asipopona mke wako, njoo chukue pete yako na fidia juu. Hizo mbuzi zote mpaka mashamba. Hii ni ahadi yangu kwako. Umenielewa?
Sasa ina maana wewe shida yako ni pete tu? Kwani kuna kitu gani kwenye hii pete? Ha? Sawa. Mimi nimekubali. Naomba nipatie hiyo dawa.
Sawa. Twende ukachukue.
Dunia, dunia mbona inanichapa fimbo?
Wewe Mwajuma! Mwajuma! Hivi una nini wewe mwanamke wewe? Nikwambia sitaki pilipili kwenye chakula changu mimi. Mimi situmii pilipili. Kwani unielewi wewe?
Naomba unisamehe mume wangu, mimi nilipitiwa tu basi.
Mbavu mmoja. Nikusamee mara ngapi? Nimeongea mara ngapi unisikii wewe? Hebu niambie kama kuna kiungo nitumie katika mwili wangu nizungumze ili upate kunielewa. Nitumie kwapa? Nitumie kwapa?
Kabithi la amari wewe. Si unaona mimi nafaidi vyakula hivi? Shika chakula chako kula. Shika. Hapo vile unabisa toa sijatoa hela ya mboga humu. Nimezungumza mara ngapi unielewi? Mara 10 na zaidi ya mara 100 kunielewa hutaki.
Mume wangu, naomba unisamehe, sikukusudia.
Sikiliza, sawa. Hii ni mara ya mwisho. Mara ya pili ukirudia unarudi kwenu. Kamata uchafu wako. Kula mwenyewe. Pumbavu mmoja wewe.
We. Mimi ndo nayeamua katika hii nyumba tule kitu gani nini tusile. Na mimi ndo nayeamua mboga gani iliwe ama isiliwe. Na katika mboga hiyo hiyo nini kiwekwe au nini kisiwekwe. Sasa kama huyo mpuuzi wako anataka kula vizuri chakula ambacho hakina pilipili, atoe pesa yeye. Lakini kama pesa ndoka kwangu mimi, ndani ya mfuko wangu ni lazima mle nitakavyotaka mimi, si vinginevyo. Umeelewa? Sasa mimi natoka hapa. Natoka hapa ndo kutafuta mboga. Na nikirudi nayo hiyo mboga, ujue kabisa katika mboga kuna pilipili ko. Na nikikuletea hapo ukipika pilipili ko, mwendo ni ule ule, ni sheria ni ile ile yani. Sio, unanielewa? Pilipili nyingi kuliko nyanya. Mimi sikuenda India kucheza. India mimi nilienda kusoma. Na kule India sheria ndio hiyo tu. Chakula bila pilipili hamna chakula. Sasa kama nataka kula vizuri, wekeni pilipili. Usipoweka tunarudi nyuma. Ugali na sukuma wiki. Pilipili.
Mwajuma, mbona kuna kelele eh? Kuna nini? Namuona Mateo anatoka nje kwa anapiga kelele, anatema tena mate eh? Kuna nini? Mbona nyewe wakati wa kula kazi ya kelele kelele tu? Nini?
Shida mwanao ananishindisha na njaa kila siku. Akienda kazini anarudi mfukoni 100 hana. Kwa mimi nikajiongeza.
Unasema? Sikusikii.
Nikajiongeza.
Ukajiongeza kivipi?
Dada, uwe na siku njema eh?
Kaka samani. Kaka, mimi nilikuwa na wazo. Naona unapata tabu sana kula kwa mantilie. Na muda mwingine unalalamika kwamba tumbo linakusumbua. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria labda ungekuwa unachangia kwenye bajeti yangu, alafu nakuwa napika chakula cha uhakika na unakula.
Kivipi?
Yaani unatoa pesa kila siku, alafu mimi nakuwa napika chakula na kuwekea, alafu na mimi na familia yangu tunakula.
Okay, lakini samahani kama nitakuwa nakukosea kwenye hili. Toka nimeanza kukaa na nyinyi karibu, nimegundua kwamba kuna wakati nyinyi mnaweza mkashinda siku nzima mkanywa maji tu, na kuna wakati mwingine huwa mnashindia nyinyi hata ugali na sukuma wiki, na kuna wakati mwingine mnapiga counter attack, mpira kwa kipa, mpira goli pinzani. Sasa hapo mimi nikija kati nakuwa nachangia au nalisha familia nzima.
Ni kweli kaka. Kiukweli tuna hali ngumu sana, lakini nitajitahidi kuchangia. Nitakuwa napika chakula na wewe nitakuweka kipaumbele kuliko hata mume wangu. Yaani nitafanya vile unavyopenda wewe kwenye mapishi. Na uhakika utafurahi.
Sawa, hata hivyo mimi mwenyewe napenda sana kula vizuri. Shida tu ni kwamba bado sijaoa. Kwa ni lazima kwenda kula kwa mama ntilie. Ila kama umenihakikishia nitakula vizuri na nitakula ninachokitaka mimi, it's well and good. Mimi nitakuachia hela leo, pika ugali na nyama. Lakini tafadhali, umesema utanifurahisha, nitakula kile ninachokitaka, si ndio? Basi kwenye nyama weka pilipili nyingi sana. Pilipili ziwe nyingi kuliko hata nyanya. Yaani pilipili koo. Sawa?
Yaani hilo usijali, yaani hilo limeisha kabisa. Kuhusu pilipili tu, nitaweka pilipili kibao. Ili wewe ufurahi kama shida yako ni pilipili.
Basi sawa.
Basi sawa, naomba usisahau kuweka pilipili. Pilipili. Pilipili hiyo ya kutosha.
Usijali, pilipili nitaweka. Na kuhusu mume wangu sijui kumwekea hizo finyango nyingi hizo sahau. Yaani asipoangalia tapigwa mchuzi mpaka akome.
Sawa. Uwe na siku njema.
Aya, asante na wewe kazi njema.
Pilipili. Usisahau.
Usijali, yaani kuhusu pilipili limeisha. Jamani. Kwaheri bosi.
Lakini Mateo kwa nini asiwe mpole eh? Bosi anuniwi. Sasa hivi angalia tunavyokula vizuri hapa, misamaki mikubwa mikubwa, minyama tunakula. Angalia tunanenepa eh? Mpaka kisamvu mimi na kimisi.
Ndio nakwambia hivi, ongea na huyo mwanao. Mimi asinichanganye.
Unasema?
Bwana na wewe usinichanganye na masikio yako kiziwi. Nimesema hivi, twende tukachume kisamvu.
Kisamvu tena.
Kisamvu. Huyo mwanao sana anajifanya anagubu sana. Huyu bosi tushamuuza, unafikiri atatoa tena hela ya nyama? Kwa hiyo tusiwe na uhakika kama nyama itakuja au haiji. Kwa hiyo tukachume kisamvu tuje tupike tule. Nadhani hapo umeelewa. Huyo mwanao anajifanya pilipili sijui nini. Mbona sijaona hata mia yake, anarudi suruali tupu, hana chochote, mavumbi matupu yamemjaa. Haleti hata hela, ananitesa tu mimi na njaa hapa, anakuja kunitesa tesa hapa. Tuondoke tukachume kisamvu bwana. Mimi ushanichanganya hapa. Hebu twende bwana wewe. Unanichanganya tu na wewe mwanao.
Ili mkeo asiendelee kuumwa tena, hakikisha pete hii haitoki kwenye kidole hiki.
Naomba maelekezo.
Weka katika maji, mpe anywe. Akikataa, tumia nguvu, maana dawa hii huchukua dakika 10 tu kabla haijaisha nguvu. Ukizembea utakosa pete na mkeo hatopona tena.
Hiyo pete chukua yote. Ila naomba mke wangu apone.
Hili ni agano, usiliendee kinyume hata siku moja.
Mimi nadhani utaratibu wetu unauelewa eh? Ndio vile vile. Pilipili nyingi kuliko hata nyanya. Kwa hiyo kama mume wako ana namna nyingine ya kupata chakula basi akatafute cha kwake. Lakini kama mimi ndo naileta chakula humu ndani, tutakula navyotaka mimi.
Mimi nilikuwa na wazo. Yaani kuliko kulumbana lumbana humu ndani makelele kila siku, kwani tusimtolee mboga yake?
Leta mfuko.
Kwa nini sasa?
Yaani nyama ya kwangu mimi ndo nilete humu ndani, bado mnipangie namna gani ya kuipika au namna gani ya kuila. Nisikilize nikwambie dada, mimi nakuheshimu sana. Hata sikutegemea kama ungeongea maneno haya. Mumeo atafute anachotaka kukila yeye. Nachokileta mimi humu ndani tutakula anavyotaka mimi. Sijui unanielewa vizuri. Naona utakuharibu shughuli sasa. Alafu mbali na hivyo wewe uko unaja kufundisha ama ni vipi? Hivi vyakula ukitaka kupika viive vizuri, pale pale mwanzoni kwenye kuchemsha unatia pilipili ko pilipili. Alafu mambo mengine ndo yanafuata. Sasa kama wewe sasa katafuta kwingine.
Sawa, mimi nishakuelewa vizuri kabisa, wala usijali. Kwa sababu mimi ndo mpishi, wewe niachie mimi.
Au sio? Sasa ole wako. Yaani ole wako mzidishie nyama huyo mumeo. Yaani humu ndani nyama zote zitakata. Tunarudi kule kwenye sukuma wiki na kupiga counter attack. Yes, mlikuwa mnakula leo mpaka kesho mlo mmoja tu kwa siku. Mtarudi kule.
Sio kama nacheka kama mazuri. Yaani hivi kweli mimi nitakuwa kituko. Nimwekee nyama nyingi ikiwa yeye haemei. Wewe ndo unaeleta. Yaani nyama zote utakula wewe. Leo labda atakula vijinyama nyama tu labda viwili vitatu basi. Lakini hawezi kula nyama nyingi kuliko wewe.
Au sio?
Niamini.
Ukifanya masaa mnakula tena sukuma wiki. Mimi kwa kweli maneno yako hata siamini kwa sababu sura yako na matendo havifanani kabisa. Cha kufanya hapa, twende ndani. Katakata nikiwa naishuhudia. Tuhesabu finyango ziko ngapi. Tukishapata idadi tunatenga 3 au 2.5. Nikimaanisha moja tutafuna wewe jikoni, utamwachia nusu mumeo. Ndio utamwekea, tuliobakia tunajisosomola na minyama mingi.
Haya sawa, haina shida.
Shikamoo.
Nino mwanangu? Jamani, nino bana? Eh?
Ngoja. Nini? Eh?
Huyu anatakuwa anataka maji. Ngoja tumpe maji.
Ah, ngoja niweke maji masafi.
Mama, niambie mamangu. Jamani, utapona tu, Mungu atakusaidia mwanangu. Sijali mama, eh? Utapona tu mamangu. Mama, Mungu atakusaidia mwanangu, utapona. Naona. Najua unaumwa mwanangu, lakini usijali, Mungu atakusaidia mama.
Ngoja nimpe maji shangazi. Kunywa maji basi.
Basi muache saa nyingine hayataki maji, eh?
Shangazi tulia basi nipe maji. Kwa nini? Tulia basi maji.
Mbona anakataa sasa?